Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye amekuwa akifanya kazi kwa karibu sana na mheshimiwa yule ambaye ni Kalonzo Musyoka, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa chama cha TAP Kenya kitaweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Na kulingana na Eugene Wamalwa anasema kwamba sasa chama hicho kitakuwa kinatafuta mtu ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya TAP Kenya, na Eugene Wamalwa ameweka wazi kwamba 2027 atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais hapa nchini Kenya, ambapo baadhi ya viongozi wa chama hicho wametangaza kumuunga mkono Mheshimiwa Eugene Wamalwa kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Na sasa Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamejitokeza kuweza kutoa maoni yao. Je, wanasema kwamba Eugene Wamalwa ametosha kuweza kuongoza taifa la Kenya ama labda anafaa kuweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka ili kuhakikisha kwamba Kalonzo Musyoka anawania kiti cha urais kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani? Lakini Mheshimiwa Eugene Wamalwa anasema kwamba vile vile yeye ndiye anajua vizuri kwamba 2027 ataweza kujiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba anawania kiti cha urais, na anasema kwamba atahakikisha kwamba anatembea maeneo yote ili kuweza kutafuta kura na vile vile kuweka wakazi pamoja ili kuhakikisha kwamba wanampigia kura. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba TAP Kenya kutishia ama kutangaza kwamba wanajiondoa ndani ya Azimio la Umoja, wakisema kwamba viongozi wa Azimio la Umoja wameshindwa kuweza kufanya kazi yao? Hii ni baada ya kuweza kushirikiana na Rais William Ruto, na sasa anasema kwamba 2027 Eugene Wamalwa huenda akawania kiti cha urais. Je, unafikiria kwamba ametosha ama hajatosha ama anafaa kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Eugene Kalonzo Musyoka? Hebu tuweze kusikiza tu video hii ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
So we are saying as DAP, we cannot and we no longer find it tenable to continue being in a relationship with people who are no longer like-minded with us, who are assisting, aiding and abetting Zakayo in reintroducing harsh taxes. When John Mbadi brings back those taxes, you will not say it's Ruto who has brought those taxes. You would say that Ruto has converted some of our colleagues in ODM to become Zakayos like him. In preparation for the 10th of August 2027 elections. The party has also said with all our chairmen from all our 47 counties that we'll go back to each of the 47 counties to start an aggressive recruitment drive to prepare our party for the next election, where the Democratic Action Party will be fielding candidates in all positions, from MCA to MP to women rep to governor to senator to the president. And yours truly has been given that onerous task of carrying the flag into the presidential race of 10th of August 2027.
We will have a presidential candidate for the elections of 2027, who is none other than our party leader, Eugene Wamalwa, who will be our presidential candidate in 2027.